Jina langu Asnati Adamu, aishu fil qaryati, naishi katika mtaa wa Geza. Ataala, najifunza fil madrasatul Muhammadi. An Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amridhie, kala, amesema man hamala alaina silaha, mwenye kubeba kati yetu silaha, falaisa minna, si katika sisi, wa man ghashana, na mwenye kutuhadaa, falaisa minna, si katika sisi. Akhrajahu Muslimu, hadithi kaipokea Imamu Muslim. Wa hadha, assalamu alaikum wala afwa minkum wa minkum.
Mashallah, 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 mashallah. Barakallahu fik. Allah mbariki yeye na mwalimu wake, awape uzima wa milele na ajalie anakuja nayo ni yapi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala ibadi Mustafa. Amma ba'd. Ismi, jina langu Naya Idrisa, aishu fil qaryati, naishi katika mtaa wa Geza. Ataallam, najifunza fil madrasatul Muhammadiyya. As-sahabatu asharatu, masahaba 10, al-mubashirina fil janna, waliobashiriwa pepo. Al-awwal, wa kwanza, Abu Bakar Siddiq, wa kwanza ni Abu Bakar Siddiq. Athani, wa pili, Omar bin Khattab, wa pili ni Omar bin Khattab. Athani, wa tatu, Uthman bin Affan, wa tatu ni Uthman bin Affan. Arabi, wa nne, Ali bin Abi Talib, wa nne ni Ali bin Abi Talib. Alhamis, wa tano, Zubairi bin Awwam, wa tano ni Zubairi bin Awwam. Sitatu, wa sita, Said bin Zaid, wa sita ni Said bin Zaid. Sabatu, wa saba, Abu Ubaida bin Jarrah, wa saba ni Abu Ubaida bin Jarrah. Thamaniyatu, wa nane, Talha bin Ubaidillah, wa nane ni Talha bin Ubaidillah. Tisatu, wa tisa, Abdurrahman bin Auf, wa tisa ni Abdurrahman bin Auf. Asharatu, wa kumi, Sa'd bin Abi Waqqas, wa kumi ni Sa'd bin Abi Waqqas. Wa hadha, assalamu alaikum wala afwa minkum wa minkunna.
Mashallah, mashallah, barakallahu fik. Jamani, inshallah tia mfukoni hela, akae sasa, kakae sasa. Kakae kama kushikie hizo. Naam, baada ya hapo sasa amefuatia ni Ashraf Ali Hassan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi, jina langu naitwa Ashrafu Ali, aishu fil qarya, naishi katika mtaa wa Geza. Ataalam, najifunza katika Madrasatul Muhammadia. Qala Allah sallallahu alayhi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehema na amani zimshukie juu yake. Akbarul kabair, madhambi yaliyo makubwa, ashirku billah, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wa qatlu nafsi, na ukaiua nafsi, wa ukuka walidain, na ukawadharau wazazi wako wawili, wa qaulu zur, na kusema uongo. Wa hadha, assalamu alaikum walafu wa minkum.
Mashallah, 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 mashallah. Haya ni maneno ambayo yamezungumzwa na Ashraf ibn Ali. Allah amlilie radhi yeye na mwalimu wake na wazazi wake. Semeni amen. Je, sasa huyu mwalimu tunafanyaje sisi? Wazazi nauliza, huyu mwalimu sisi tunafanyaje? Jamani, wazazi nauliza, huyu mwalimu kakaa pale kwa ajili na yeye, mwalimu naye shikamoo, marahaba, Msimbazi mmoja. Mwalimu mwangalie kwa jicho la pili. Alafu vile vile, je, watoto walikuwa wanasema hawafundishwi. Je, mmesikia maneno hayo? Mmesikia? Mmesikia? Hapa watoto wanasomeshwa kila kitu. Yaani hapa ukija lugha ipo, ukija Qur'ani ipo, ukija hadithi pia zipo. Kwa hiyo inshallah wale ambao walisema hawafundishwi, Allah ajalie abadilishe roho zao, wabadilike ili nao pia wasikie raha kwa ajili ambayo yanasomwa hapa. Azizi Saleh Bakari, tokea pale Lukman Omar Shedak, jiandae.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wakafa, salatu wassalamu ala ibadihi Mustafa. An Abi Hurairata, kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amridhie, qala, amesema, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume, rehma na amani zimwende yeye, qala, amesema, man salaka tarika, ule kuongoza njia, yaltamisu fi ilma, akitafuta njia hiyo ya elimu, sahalallahu ila tarika ila aljanna, e Allah mwepesishie mtu huyo njia kwenda peponi. Akhrajahu Muslimu, hadithi hii kaipokea Imamu Muslim. Wa hadha, assalamu alaikum wala afwa minkum wa minkum.
Mashallah, mashallah, mashallah. Barakallahu fik. Barakallahu fik. Amesema huyo maneno ambayo mwenye kuyacha njia. Kwa hiyo ni njia hizo, sio njia gani? Sio njia ambayo za roho huko, sio njia hizo. Kwa hiyo mfuate mwalimu awaambie njia gani ili naye awaambie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi, jina langu Lukman Omari, aishu fi karyati, naishi katika mtaa Geza Ulole. Ataalam, najifunza fil madrasatil Muhammadia, najifunza Kutoka kwa Aisha radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu amridhie, kala amesema Aisha, mazala Jibril, akuacha kuwa Jibril yusini fil jarri, akinihusia mimi kufanya wema kwa jirani, hatta zanantu, mpaka nikazania mimi annahu sayuwarrisu, hakika huyo jirani ana nafasi ya kunirisi mimi. Rawahu Abu Daud, hadithi kaipokea Abu Daud. Wa hadha, assalamu alaikum wala afwa minkum wa minkunna.
Mashallah, mashallah, mashallah. Kijana amezungumzia kuhusu masuala ya ujirani.
Bismillahirrahmanirrahim. At-tauhidi, kumfanya Allah kuwa mmoja katika ibada. Kalimatu tauhidi, neno la tauhidi. La ilaha illa Allah, hakuna mwabudiwa kwa haki isipokuwa Allah wahdahu, peke yake. Wa assalamu alaykum wa afwa minkum wa minkunna.
Mashallah, mashallah, mashallah. Huyo kazungumza kalima tauhid, ale ambayo kwa ajili kalima tauhid, basi wamfuate vijana ili awafundishe. Hata kama mtu mzima wewe mfuate, mwambie ni ipi hiyo kalima tauhidi, atakwambia ni ipi.
Rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi, jina langu, Miraji Ali Muhammad, naishu fil qaryati, naishi katika mtaa wa Geza Uone. Ataalam, najifunza fil madrasati Muhammadia, najifunza katika madrasa Muhammadia. An Abi Hurairata, kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amridhie, qala, akasema Mtume, jaa rajulun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume, alikuja Mtume alikuja Mtume mwana amani zimwendee, faqala, akisema, man haqqun nasi bisahabati, nani mwenye haki zaidi ya watu wa kumfanyia wema zaidi? Qala, sema Mtume, ummuka, ni mama yako. Qala, sema Mtume, thumma man, kisha nani? Qala, asema Mtume, thumma ummuka, kisha ni mama yako. Qala, asema Mtume, thumma man, kisha nani? Qala, asema Mtume, thumma ummuka, kisha ni mama yako. Qala, asema Mtume, thumma man, kisha nani? Qala, asema Mtume, thumma abuka, kisha ni baba yako. Akhrajahu Bukhari wa Muslim, hadithi kaipokea Bukhari wa Muslim. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum wa minkunna.
Mashallah, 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 mashallah. Yaani huyu kijana amezungumza maneno ambayo kwa yule ambaye anajua thamani ya mama, basi umfuate huyu jamaa huyu. Huyu mwalimu ukimfuata atakwambia nini maana thamani ya mama, kwamba huyo. Salamu alaykum, salamu alaykum.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadha Ijtanibu sab'a muhlikat, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Ana Nabii Hurairata, kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu amridhie, kala akasema Mtume. Ana Nabii Hurairata, kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu amridhie, ana Nabii sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume rehma na amani zimwendee yeye, kala akasema Mtume, ijtanibu, jiepusheni sab'a muhlikat, madhambi saba yenye kuangamiza. Kala akasema maswahaba, wamahunna, na ni yapi madhambi saba? Ashirku billahi, kumshirikisha Allah, wasihiru, na uchawi, katlu nafsi, na kuua nafsi.
Wa assalamu alaikum.
Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa minkum.
Mashallah, mashallah. Asimame Abedi, wewe ulikuwa hupo wewe, lakini haya umepotelewa, umeombewa kidogo, lakini umesema alikuwa ambaye hayupo, mtakia jibu.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salako salake haharu bahari shamsu jua kama mwezi. Asalamu alaykum wa minkunna.
Mashallah, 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 mashallah. Haya, inshallah tunaomba tulivu, tunaomba tulivu ili jambo liweze kuendelea inshallah. Haya, baada ya hapo huyu Suleiman Said Makame atatuzungumzia mada ya hukumu ya kwenda kwa mganga. Kwa hivyo tusikie vizuri hukumu hii inasemaje?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hukumu dhihabi, hukumu ya kwenda ila saharati, kwa mganga mchawi. Yadhhabu linsan, anakwenda mwanadamu, ila saharati, kwa mganga mchawi, li ahadi amraini, moja ya mambo mawili, an yatiba liilajil marid, anakwenda kwa ajili ya kutafuta tiba ya maradhi, amekusilahu liamali siri, anakwenda kwa ajili ya kusaidia matendo ya uchawi. Bikasiri lahaki ladha, au kwenda kutafuta maudhi bighairi, kwa mwingine, au takriba alhabibi, au kutafuta dawa za kumvutia mpenzi anayempenda, au libasu alishaiin mahfudh, au kutafuta kitu kilichokosekana. Wa ayyakana sababu, vyovyote itakapokuwa sababu, fadhabu ilaihim muharram fi dinillah, ni jambo la haramu katika dini ya Allah. Lima
Abdullah bin Mas'ud alisema kwa lile alilolipokea Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amridhie, kala amesema, man ataarafa, mwenye kumwendea mpigaji ramli au sahiran au mchawi au kahinan au mganga, fasaddakahu bima yaqul, anasadikisha kwa yale anayoyasema, faqad kafara biha unzila ala Muhammad sallallahu alaihi Hadithi hii kaipokea Abu Yahya. Wa an Jabir, alisema Jabir radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amridhie, kala amesema,
Waga.
wa hadha, assalamu alaikum wala afwa minkum wa minkum.
Mashallah, mashallah. Jamani, nimesikia hukumu za kwenda kwa mjaramli. Hebu kwanza wazazi, hebu fanyeni bwana kama moja vile. Fanyeni kama moja kumfunza mwalimu. Wazazi, mpo hamupo? Wazazi na wewe mpo hamupo? Hebu fanyeni kama moja kukuja kumfunza mwalimu kwanza. Wewe mwalimu hapa baada ya ile shilingi 5,000, yaani kama amempiga kipapai hivi. Hata 100 haifiki pale. Haya maneno ambayo yanafundishwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi, jina langu Rehema Amadi, aishu fi karyati, naishi katika mtaa wa Geza. Ataalam, najifunza fil madrasatul Muhammadiyya. Alhamdulillahi wakafa wassalatu ala ibadihi Mustafa. Alhadithu thaminu, hadithi ya 8, an Abi Ayyub al-Ansari, kutoka kwa Nabii Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amridhie, qala, amesema, masama Ramadhana, mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, summa atba sita min Shawwal, kisha akafuatisha siku 6 mwezi wa Shawwal, kana kasiyami dahr, ni sasa amefunga mwaka mzima. Akhrajahu Muslim, hadithi hii kaipokea Imamu Muslim. Waanza salamu alaikum wala afwa minkum wa minkuna.
Mashallah, mashallah. Anasema kuhusu masuala ya Ramadhani, aliyefunga Ramadhani alafu akafunga na sita ni sawa sawa aliyefunga mwaka mzima. Basi inshallah wazazi, huyu mtu bado sijaona kitu. Wazazi, hivi kweli wazazi tuliokaa, kama ni mwanao huyo unamuona mpaka tuone mtunza huyo. Ha?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi, jina langu Musna Abdallah, aishu fil qaryati, naishi katika mtaa wa Geza. Ataala, najifunza fil madrasatul Muhammadiyya, najifunza katika madrasatul Muhammadiyya. Asmaur Rusul, majina ya mitume. Alladhi, mitume ambayo dhukira fil Qur'anil Karim, wametajwa katika Qur'ani tukufu. Adam, Idrisa, Nuhu, Hud, Swaleh, Ibrahim, Lut, Ismail, Ishaqa, Yakub, Yusuf, Ayub, Dhulkifli, Shuaibu, Musa, Harun, Yunus, Daud, Suleimana, Ilyasa, Zakaria, Yahya, Isa, Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa hadha, assalamu alaykum wala
Rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi Awena Ali, nasoma chuo cha Madrasatul Muhammadiyya. Bismillahir Rahmanir Rahim. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, qala, amesema, al-umratun ila umra, umra mpaka umra, kafara, kuna kufutiwa madhambi, lima bainahuma, kwa yale ambayo yamo ndani yake, wal umratul mabrur walhajjul mabrur, na hija yenye kubaliwa, laisa lahu jazaa, hana yeye malipo, illa aljanna, isipokuwa pepo. Rawahu Bukhari wa Muslim. An
Mashallah, mashallah. Naam, endelea.
Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, qala, amesema, atathawubu minashaitani, kwenda mnyayo kunasababishwa na shaitani. Fa idha tathaaba ahadukum, pindi atakapokwenda mnyayo mmoja wenu, faliyaruddahu mastataa, basi ajizuie anapoweza. Rawahu Bukhari wa Muslim. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, anin nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qal, amesema, as-sa'i ala al-armalati wal miskina, kufanya haraka katika kuwafanyia wema wanawake wajane na maskini. Kalmujahidi fi sabilillah, ni kama anayepigana jihadi katika njia ya Allah. Wakalqaimi la yuftiru, ni kama aliyesimama usiku na wala hachoki. Wakasaimi la yuftiru, ni kama aliyefunga na wala hafuturu. Rawahu Bukhari wa Muslim. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jamani, kama mlikuwa mnasikiza kwa makini, bwana mtoto amezungumza maneno ambayo yana faida kubwa sana. Hebu wazazi amkeni basi. Mashallah, mashallah, mashallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, qala, amesema, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, kalimatani, maneno mawili, khafifatani, ni mepesi sana, ala lisani, katika ulimi, thaqilatani fil mizan, yanapendeza sana kwa Mwenyezi Mungu. Subhanallahi wa bihamdi, ametakasika Allah tunayemhimidi. Subhanallahi alazim, ametakasika Allah aliye mkubwa. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, anna Rasulallahi sallallahu alayhi.
Epusheni na kudhania, fa inna dhanna, hakika ya kudhania, akdhabul hadithi, ni maneno ya uongo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, kuna tangazo nani watangazie kidogo. Hili matangazo ya hapa tuko live YouTube.
Basi hapo. Sema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Utulivu unahitajika.
Sema salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-hadithu awal, hadithi ya kwanza, an Abi Umamata, kutoka kwa Abi Umamata radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amradhi, anasema iyyakum wadhanna, jiepusheni na dhanna, fa inna dhanna, hakika dhanna, akdhabul hadith, maongo ya uongo. Wa hadha, assalamu alaikum wala minkum wa minkuna.
Takbir. Hebu kunja ngumi kwanza, kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi. Alafu wewe mzazi wewe ulikuwa huna roho mbaya, hutaki kumtuza mtoto mwenzako. Hebu nuka juu. Nyanyukeni wazazi kwa juu. Nyanyukeni, naomba wazazi wote wainuke wamtuze mwalimu kwanza. Wanafunzi kaeni chini kwanza. Wanafunzi kaeni chini au kaeni njia. Kunja ngumi kidogo, kunja ngumi, kunja ngumi. Ako kidogo. Takbir. Takbir. Mashallah. Hata wewe mzazi ambaye nitakuta uje hapa uyasome haya amba wewe kweli. Afu kae mtu asema oh, chuo hiki hakisomeshwi. Nani kasema chuo hakisomeshwi? Mmeona mambo mliyaona? Hapa panasomeshwa. Kwa sababu kama hapasomeshi mtoto kama yule pale asingeweza kuzungumza maneno yale pale. Ni mtu mzazi yote aje akae siku mbili tatu nimfundishe hadithi ile pale tu, uone kama hatafika mwaka. Inshallah baada ya hapo ni utenzi. Yule mtu wa utenzi inshallah asogee, ajiandae. Mtu wa utenzi, haya, mtu wa utenzi asogee pale.
Bismillahi azizi, kwa jina lake Mwenyezi. Mimi nahani utenzi, ujumbe ninautoa. Mimi ninaomba kwako unipe rehema zako, nende kwa mtiririko bila hata kukosea. Waumini tusimame, tumswalie Mtume ambaye kwetu ni ngome, dini katufikishia. Yeye ni ruwaza kwetu, pia ni mwalimu wetu, tena ni kigezo chetu, Mola ametuambia. Kabla kwenda usoni na wasalimu jamani, muliopo shughulini na wale mnosikia. Salamu alaikum jamii Waislamu, na nye watu awamu wajibu kuitikia.
Wa alaikum salam.
Tunasema kwa yakini tena kwa zetu imani, asomaye Qur'ani ana mengi manufaa. Kisha nawakaribisha nyuso ziwe za bashasha, Mola amewezesha siku hii kufikia. Tunamuomba Manani amuweke rehemani Babu Mzee Shabani pamoja na familia. Lengo la hii shughuli kukumbushana kauli za Mola na za Rasuli, ukumbusho kutufaa yale yanayosomeshwa ambayo tunakumbushwa. Wageni mnaonjeshwa, mukae kwa kutulia. Leo ni shughuli yetu, twafanya kwa raha zetu, ni kwa kuwa Mola wetu twajua ameridhia. Walo mbali sogeni, walosimama kaeni, mupate raha moyoni kutoka Muhammadia. Kwa uwezo wa Mwenyezi ninataja viongozi katika huu utenzi mpate kuwatambua. Wachache nitawataja japo mmoja mmoja, ambao sitawataja namuomba samahani. Walioporozani walimu wetu chuoni, Hassan bin Shabani Mola amemjalia. Ninayo kila sababu kumtaja wa karibu, ni Ustazi Hatibu bin Juma wa Kijio. Anayepata inshallah ni Ustazi Abdalla, na yeye masha Allah dua tunamuombea. Almubajjali sana tupiga msasa, hutuba na madarasa ambayo anayotoa, kuwacha nisingeweza bila ya kumtangaza mwalimu wetu Kibenza, nyote mnamtambua. Naona kwenu moyoni mwajiuliza ni nani anafata orodhani utenzini kiusoma. Mwana akisoma dini utakuwa salamani, hatajitia sharini na kuangamia. Tazama vijana wetu walevi wavuta bangi, kwa kuwa hana msingi utakao muongoa. Tumuombe Mwenyezi Mungu aloumba walimwengu, asitunyime mafungu ya ahera na dunia. Ya Ilahi ya Kudusi, utujalie na sisi tulokuja mahususi shughuli kushuhudia. Twakuomba ewe Raba, zozitie rutuba, tupendane kwa mahaba sote jamii.
Maulama. Sasa nina wageni, naomba nikae chini, na waomba samahani pale nilipokosea. Aliyetunza utenzi mimi namuweka wazi, ni ule kibirikizi